Nimekuwa nikiuliza Mungu mambo mengi na nafurahia kwa sababu ananifundisha. Mungu nifundishe. Nilifikiria nikawa nasema kwa nini watu wanahubiri habari za baraka? Na nikasema watu hawa wanadanganya watu habari za baraka. Kwa nini sisi hatuhubiri habari za baraka? Kumbe ndugu yangu, kila neno linalohubiriwa huwa liko. Watu wale kumbe wanahubiriwa baraka kwa sababu kuna watu wamestahili baraka hapo. Na Mungu huwa anaongea hata kama ni mambo ya ule mtu mmoja ambaye amestahili baraka. Sasa wewe ambaye haukustahili baraka utatoka pale unasema mbona anatuhubiria baraka na tunabaki vile vile. Haukustahili, haujafika viwango ama hatua ya kupatiwa baraka, kwa sababu kila kitu kinachukuliwa kwa karama. Haleluya! Na ndio maana tutawaombea baraka, lakini hatuwahubiri baraka, tunahubiria habari ya uzima wa milele. Siku mtu atastahili kuhubiriwa baraka, atahubiriwa baraka. Haleluya! Kichwa cha ujumbe wa leo, uamuzi wa leo ndio maisha yako ya kesho. Uamuzi wa leo ndio maisha yako ya kesho. Kichwa cha ujumbe wa leo, kwa sababu kuna watu waliamua na wanaishi maisha mazuri, na kuna watu waliamua na wanaishi maisha ya kujutia. Sasa maisha yako mazuri ni uamuzi wa leo, ama maisha yako ya kujutia kesho ni uamuzi wako wa leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuambia nini mchana wa leo? Labda nikupatie tu mfano wa maamuzi. Kumbe Mkristo anapaswa kusuluhisha vitu, lakini si kukimbia vitu. Wakati mmoja Abrahamu na mchomba yake wakawa jinsi wamezidi kukaa, jinsi wamezidi kuishi, ikafika mahali wafanyakazi wakakosana na wakafanya uamuzi ya kusema kwamba afadhali tutengane, wewe uende mahali unaona. Basi Lutu akatoka akaelekea nchi ya Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoelekea nchi ya Sodoma, nataka nikwambie, kumbe anakimbia mahali kuna mauti. Lakini Biblia inasema nchi ya Sodoma ilipendeza kwa macho, kulionekana kuna maji, lakini alisahau kama kuna Wakanani huko, akasahau kama kuna kabila zingine huko ambayo zimemwazi Mungu kiasi cha kwamba watu hawa wanaenda kuingia katika mauti. Kwa hivyo akafanya uamuzi, akaona mahali hapa hapafai, wacha niende kwingine ili nika survive huko. Wakati alienda, kumbe Sodoma itateketezwa. Anatoka mahali ameona kwamba ni babaya, badala ya kufanya uamuzi mzuri apate kuleta ile amani mahali pale, akajitoa kaenda. Hata wewe unaweza kujitoa leo, labda utakosewa na huyu na useme huyu amenichokesha, wacha nitoke niende. Utakosewa na mchungaji, mchungaji si mwanadamu, na utasema wacha nitoke niende. Kumbe umetoka mahali pa amani ukienda mahali ambapo utaangamia, utajutia. Haleluya! Niseme labda nasidi kukueleza kwa ndani ili ninapokuhubiria uelewe nasema nini. Dunia hii imetengenezwa tu kwa mtu mmoja. Adamu alipoumbwa katika mikono ya Mungu na akafanywa, akatolewa upavu na akaendelea. Leo watu wamejaa, watu wamejaa kila mahali kwa sababu ya huyo mtu mmoja ambaye wakati wewe labda ulikuwa msichana uliua mtu mmoja tu. Haleluya! Baada ya maisha kukushinda, baada ya uamuzi mbaya ukasababisha ukapata mimba, baada ya kuangalia hatari ya vitisho ukaamua kutoa, ukamaliza binadamu ambaye hana hatia na wewe. Uliua dunia mzima kutoka kwa mtu mmoja, kuna jaa dunia mzima. Ulipoua binadamu huyo ukatoa mimba hiyo, hujajua hata kunyenyekea, bado maamuzi yako ni mabaya.
Hata kama msamaha wa Kristo umefika, kwa sababu wakati ule hukujua, lakini msamaha huu wa Kristo, je, unanyenyekea kiasi gani ambacho unaweza kusema kwamba hata kama nilifanya makosa ile, Baba nihurumie, nikatembee katika njia inafaa. Bado wewe umekuwa katika maamuzi mabaya ya viburi, haujali na watu dunia mzima ulioua, ambao leo wanakungojea katika mlango wa hukumu, ambao leo wanangojea maisha yako. Wakati huo na vijana waliohusika kukuweka mimba hiyo, walipokuweka mimba hiyo wakakukataa, wanadaiwa mauaji ya mtu, wamehusika 100%, lakini hawajali hata wanyenyekee, waseme Bwana, hatukujua, ili Mungu apate kuachilia msamaha. Wamekuwa wenye viburi. Kila Mkristo amekuwa mwenye kiburi, ana uamuzi wake, hana muda na Mungu, hana muda na Mungu. Haleluya! Wale wote mnaona kule uwanjani walikuwa wamejaa ni washirika, lakini kwa sababu asubuhi ulikuwa unapatiwa mkate nusu na soda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaenda pale kiwanjani unakaa. Leo walikufuru, hatuwezi kuabudu Mungu kwa makanisa yetu. Hatuwezi kuabudu Mungu kwa sababu ya mkate huo na soda, na labda kuna vitu wanategemea hata labda wako vipata. Haleluya! Yaani wawacha Mungu kwa maamuzi ambayo ni mabaya. Unawacha yule anakupatia kila kitu kila siku, unatafuta yule ambaye atakupatia siku moja, hujui ilitengenezwa wapi. Wacha nikwambie, kuna vitu vingine vinatengenezwa katika niseme nini, vinatengenezwa kwa himaya ya shetani. Kuna himaya ya shetani na anatengeneza vitu vingine ambavyo akileta kwako vitu hivi vinaweza kukuharibia, ama hujui kusimama na Kristo. Vitu hivi vinaweza kukuangamiza. Anatengeneza nguo, yani ni kampuni kubwa ambayo iko kwa himaya yake, inatengeneza kila kitu, na kitu chochote kinachotengenezwa ni kwa sababu ya kukuja kukupoteza. Hawatengenezi bure. Haleluya! Lakini wewe unamuacha Kristo halafu ufuatane na vitu ambavyo havina msingi. Na wale ninakwambia ni wauaji walioua dunia mzima, wako pale hata hawana akili ya kunyenyekea. Waambie Bwana, kumbe tulikosa bila kujua, na kwa sababu hiyo tutalipia tu kwa kutenda mema, tutalipia kwa kutembea katika njia ya kukupendeza. Leo wako pale hawachani na watu waliowaua, wanafukuzana na mkate nusu na soda. Maisha ya jehanamu, maisha ya kupotea, maisha ya kuangamia. Naongea Mkristo ambaye anaweza kufanya uamuzi mzuri leo kwa sababu ya kesho. Kama ungeamua mambo mazuri, vitu vingi leo tunapitia ni jana hatukujipanga, jana tuliharibu na leo tunaweza kujutia. Lakini wale ambao walinyenyekea na Kristo na akawapatia hekima ya kupanga mambo ya kesho, basi wanaishi maisha ya kufurahia ambayo yanakutia wivu wewe, mtu ambaye hukutaka kuyatengeneza maisha yako wakati uliofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo siku zake zimehesabiwa na labda na zimefichwa, na wewe hujui kama ni leo ama kesho, na siku zake hazina umri ya kwamba ni mpaka azeeke. Ukiwa mtoto, ukiwa mzee, ukiwa msichana, yani Mungu amekupatia siku za kuhesabika, na siku za kuhesabika zikiisha, kumbuka unahitajika mahali, kwa sababu Bwana Yesu alienda baada ya kuja kutuokoa, akatuacha katika nafasi nzuri, akaenda kutuandalia mahali, mji huo ambao una urithi wetu. Watu wa Mungu ni wa kurithi. Kwa hivyo tunategemea kwenda kurithi katika mji ambao ulioandaliwa na Kristo, si kwenda kuishi, tunaenda kuurithi, ndio urithi wetu ambao tumebaki nao. Haleluya!
Na katika urithi huu ni lazima ujitoe kwa bidii. Na kwa bidii yako ninasema ni kumheshimu Mungu na kutenda matendo ambayo yatastahili, ambayo yatapendeza Mungu, kwa sababu Mungu akifurahia na wewe utapata nafasi katika urithi huo. Haleluya. Tunaweza kuwa tuko kanisani, lakini watu hawako kanisani, wako nje, wameleta nini zao hapa, na tukidhani tunamwabudu Mungu, kumbe watu wanamwabudu Mungu wasiyemjua, kwa sababu akili zao ziko kule nje. Na Biblia inasema mahali roho yako ipo ndio mahali maisha yako ipo. Kuna mtu hapo hapa, lakini anakumbuka yule boyfriend wake vile walikuwa wanafanya jana majuzi, na mnafikiria anacheka, kumbe anacheka mambo ambayo yalikuwa yanafanyika juzi, kwa sababu wengi wamezini kwa mwili na wengine wamezini hata katika mawazo yao, na hata wakiwa kanisani wanazini kwa sababu mawazo yao yako kwa wale maboyfriend wao ambao walisababisha waitwe wauaji, ambao walisababisha waangamize watu, wanazini na wao katika kanisa, tukizani tunawaambia habari njema ya uzima wa milele, kumbe wao hawako pamoja na sisi, wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Kuna Yesu Kristo aliyekufia msalabani kwa ajili yako. Huyo pekee ndio ninamhitaji katika maisha yako, na hakuna mwingine kama sio Yesu. Hakuna mwingine atakusaidia. Na ndio maana neno hili linakuja, uwe na uamuzi mzuri katika maisha ya kesho na ya milele. Kila mwanadamu anaishi milele kwa sababu ni pumzi iliyotoka katika kinywa cha Mungu. Pumzi iliyotoka katika kinywa cha Mungu ni pumzi ya milele. Lakini itategemea utaishi milele katika kurithi mji huo ambao ninakwambia Kristo ameuandaa, ama utaishi milele ndani ya jehanamu. Kwa sababu wewe ni wa milele, utaishi milele. Umewekwa katika mfano wa Mungu. Mungu huyo aishie milele amekupatia mfano wa wewe kuweza kuishi milele, lakini utaishi upande gani? Kama ulikuwa kanisani lazima, akili zako haziko kanisani, unawaza vitu ambavyo havistahili. Wewe umekuwa mchawi wa wengine kwa yale mawazo yako, ingawa wewe si mchawi, lakini mawazo yako hata afadhali mchawi kuliko wewe, kwa sababu mawazo yako juu ya mwenzako ni mabaya. Haleluya! Na umekuwa na uamuzi wa kivyako na sio uamuzi wa kimungu. Msamaha haujui, lakini unasema ulisamehe. Wewe kusamehe jambo hata ndogo huwezi, lakini unasema nimesamehewa. Unasamehewa vipi mtu asiyesamehewa? Na maandiko yanasema wasiosamehewa hawatasamehea. Haleluya! Lazima tujiandae katika kurithi. Kanisa hili mnajua kile kilitendeka, na watu wa pale ndani walikuwa wanajua wanaweza kuendeleza ibada, lakini kwa sababu hakuna mtu wa kurithi, ndio maana kanisa lilianguka, kwa sababu mchungaji ameshachukuliwa, siku zake zimeshakwisha, ameshachukuliwa. Kungekuwa na mtu wa kurithi ambaye anamjua Kristo hapo kanisani kila wakati, kanisa lingeendelea. Lakini nafsi zile bora zipotee, kwa sababu walikuwa tu wakifuata upepo na wamezoea kukunywa maziwa, chakula cha watoto. Hawataki kukula chakula ngumu, hawataki kubadilika, ili wajue kutembea na Kristo, waanze kumtumikia, hata kama walipewa vitu ambavyo vitawasaidia waingie katika uzima wa milele. Labda ulipatiwa uimbaji, unautumia vibaya, bora hungepewa, kwa sababu wakati tunahitaji uimbaji huo hata hatukupati, tunateseka, na kuna mtu ambaye ameweka vitu vyetu vya uimbaji ambaye Kristo amempatia kwa sababu ya huduma. Haleluya.
Achana hivi ndio inapunguza light.
Kila neno linalokuja lina sababu. Ndio nikwambia sisi hatuhubiri kubarikiwa, lakini mkifika viwango vya kubarikiwa, Bwana atatuambia tuhubiri kubarikiwa. Haleluya. Tutoke katika njia ambazo Zitafanya tusiwe watu ambao tunafaa mbele za Mungu. Wakati Musa muda wake uliisha, ikawa Musa achukuliwe. Yoshua alikuwa tayari kuchukua urithi kwa sababu ya watu hawa kuingia katika mji ambao wameahidiwa. Mtu wa Mungu yoyote, wakati utajiunganisha na Mungu, utaahidiwa mji wa kuishi, sababu mahali pa kuishi ni lazima. Haleluya! Mahali pa kuishi ni lazima, na ni kwa kila mtu, wamama, wazee, watoto. Si kama sisi binadamu. Sisi binadamu huwa tunajuanga mwanamke hana kwao na hana shamba. Haleluya! Na mwanamke akizaliwa anajuanga yeye pale kwao si kwao, sababu alishaandaliwa zamani, akaambiwa wewe wakati utakuwa hivi, enda utengeneze vitu, wakati utaenda kwako utengeneze vitu kwako vizuri. So alikuwa anakaa anajua hana kwao. Kuna Wakristo ambao hawana kwao kwa sababu hawajaahidiwa katika mji ule, tabia zao zimewatenganisha na mji ule. Wakati alikuwa akiolewa, akienda kuolewa, akifika pale katika kuolewa, bwana yake anamwambia utarudi kwenu. Sasa kwake ni wapi? Lakini wewe Mkristo ambaye umeitanishwa na Kristo, ni lazima uwe na mji wa kurithi, uwe na mahali ambapo unaelekea. Watu wa Mungu wana mwelekeo, na ndio maana tunaelekea paradiso. Sisi tunajua tunaenda wapi. Kwa hivyo ni lazima utembee na matendo ya kukupeleka paradiso, si kutembea. Haleluya! Hesabu, nani atanisomea hiyo kitabu? Kitabu cha Hesabu, mwenye atasoma pia maiki. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu 13:1-3. Tuna maamuzi gani katika safari hii ya uzima, katika mahali tunaelekea? Sisi tuna uamuzi gani ndani ya Kristo? Soma kama umepata. Hesabu 13:1-3.
Hesabu 13 kuanzia 1 mpaka 3. Nasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani, niwapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. 3. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli wamepatiwa mahali wanaenda, wametolewa katika utumwa, wametolewa katika kutokuwa na kwao, na wameahidiwa mji wa ahadi, na mji huu wa ahadi wako kuelekea kwenda katika mji wa ahadi. Lakini walipokuwa wakielekea, wakasema wacha tuwatume watu wawili watatu wafike katika mji ule ambao ni vichwa, ambao ni viongozi, wafike katika mji ule wakaangalia huu mji ambao tumeahidiwa wa asali na maziwa vile unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatoka wakaenda, na walipofika mji huo, badala ya kuona asali na maziwa, waliona majiant ya watu. Waliona watu ambao wana nguvu, waliona watu ambao wanatisha, na wakajiona kama parare kwao. Kwa hivyo wakakosa matumaini, hata kama walijua mahali Mungu amewatoa. Mahali unaelekea leo, nchi ambayo umeahidiwa, nataka nikwambie ina majitu, ina magiant, na wote wanakutafuta kukuzuia usipate kuingia mji huo wa ahadi ambaye Bwana amekuahidia. Haleluya. Kutanisha, endelea na hiyo Hesabu Luka 13 hiyo. Hiyo Hesabu 13, soma mlango, soma 28 na 20 na Na 33. Soma 28 na 33. Tukiongea upate kuelewa.
8 hadi 33. Nasema, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. 29. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori anakaa katika mlima, anakaa karibu na bahari na kondoo na kando ya ukingo wa Yordani. 30. Caleb akawatuliza watu mbele Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 31. Bali wale watu waliopanda pale naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. 32. Wakawaleta wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafasi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Amen.
Haleluya. Wameenda wakafika, lakini ikawashangaza kwa sababu kumbe si kuingia tu katika mji ule, kuna vitu ambavyo ni lazima utapambana navyo kwa sababu vimesimama kuzuia maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo waliporudi wakaleta ripoti mbaya, wakasema hata kama ni mji tumeahidiwa, sisi mji ule tumefika tukakutana na watu ambao wana nguvu, ambao ni hodari, ambao wanaweza kutumaliza. Tumefika tukaona hatutaweza. Tumekuwa kama parare katika safari ya uzima, katika safari ya mji ambayo tuliandaliwa. Kuna vitu ambavyo vinaonekana hatari, ambavyo viko kukuzuia, ambavyo viko kusababisha wewe usiweze kufika katika uzima wa milele, na kama hautavijua kupambana navyo, ukumbuke mahali Bwana alikutoa wakati ule ulikuwa umezama, wakati ule ulikuwa unaangamia, mahali Bwana Yesu alikutoa wakati ulikuwa ni wewe ni material ya jehanamu, akamleta Kristo kwa ajili yako, akakutoa mahali pale. Leo amekuweka mahali ambapo ni mahali pazuri ukielekea katika uzima wa milele, na ameahidi kukupigania, lakini una wasiwasi unapoona majitu, unapoona magonjwa, unapoona hatari, unapoona mambo yakienda sivyo, unasema hatutafika, kwa sababu ndio majitu pekee ambao watakuzuia wewe kufika katika uzima. Majitu wako wamejipanga tayari, na wewe ukiangalia katika macho haya utaona kama wewe ni parare, wakati wewe ni mtu mkubwa sana. Daudi alipotokea kama mtu kadogo, wakashangaa hata kambinikimo anakwenda kupigana na ule jamaa ambaye ametisha wanaume, ambaye amesumbua watu, ambaye anababaisha jeshi mzima. Kuna kamtu kadogo kametoka, kana ufahamu ya kwamba kana ushindi ndani yake, kana ufahamu ya kwamba kamebeba Mungu, kamejaa Mungu, kanajua kawezi kushindwa. Daudi akakuja akaambiwa, basi kama unataka kupigana vita, vita lazima uvae makwanda, vita lazima uvae silaha, Lakini akasema silaha na makwanda itanisaidia mimi, ninaye Mungu ambaye tu anapigana kwa ajili yangu. Safari yako ya uzima wa milele ni lazima ujue si rahisi. Wakati unafanya mzaha, jua mzaha huo ndio kitu ya kwanza kukumeza. Mungu anasema hana haja na watu wenye mizaa, hana haja na watu wenye mizaa. Watu wenye mizaa Mungu amekataa. Anasema heri yule mtu hakukaa katika baraza la wenye mizaa, lakini tumekuwa wenye mizaa hata katika maabudu, hata katika kutembea na Bwana tumekuwa watu wenye mizaa. Ndio maana tunaweza kupotea hata kwa chakula cha tumbo. Hiyo ni mizaa inatupoteza. Haleluya. Unaweza kukosa kumwabudu Mungu wako kwa sababu ya tumbo tu, kwa sababu ya kwenda kutafuta. Hilo ni kitu ndogo tu ambayo Bwana yuko tayari kukuondolea, lakini kwa sababu haujielewi, kwa sababu hautaki kutembea na Bwana, ndio maana kila wakati una maamuzi mabaya, na maamuzi yako ambayo unapanga, nataka nikwambie ndio yatakusaidia kuingia katika uzima wa milele, ama ndio yatakuzuia kuingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo ni lazima tujue tumeandaliwa mahali. Tuangalie vitu, ukubwa wa vitu. Sisi tuangalie kusonga mbele, tuangalie kutembea na Yesu, tuangalie kwa sababu Yesu pekee ndio
Kushinda, anaweza kusababisha tukapata kushinda, tukapata kutembea katika njia inayostahili mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo leo hawamechishwa na majitu, hawamekuwa si watu wa kuendelea, wamekuwa si watu wa kusonga mbele, wamekuwa na visababu ya kwamba kuna vitu ambao vinatutatiza, ya kwamba kuna maisha ambao yanatusumbua, ya kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha tusiendelee. Leo ukifuata Mkristo utapata hapo katika njia ambayo haipendezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kushindwa kuvumilia na kufuata. Haleluya! Jina la Bwana Yesu. Watu wa Kristo wangapi leo wamewacha Ukristo, wameingia katika ukahaba, na wameingia kwa sababu yale majitu ambayo yalisimama katika njia zao, yale majitu ambayo yaliwazuia, majitu ya maisha, majitu ya kusonga mbele, wakaona ni hatari, wakaona hawawezi, wakaamua leo afadhali sisi tukapate kwenda kufanya jambo hata kama ndio wamekuwa machukizo na wanategemea. Na Jumapili wanakuja kanisani, sio wako kanisani, wanakuja kanisani kwa sababu hujawajua, lakini wakianikwa wanabadilisha kanisa lingine. Kuna wakati Bwana anaweka vitu hadharani, anasema vitu vilivyofichika ataviweka hadharani. Ukiwagundua hawa wana tabia hii, anabadilisha kanisa lingine penye hajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anatamani kutembea na Kristo, lakini hataki kuweza kusimama katika njia ya ushindi, kusimama katika njia ya kujitoa na kusema mimi nitatembea na Kristo milele na sitazuiliwa na kitu chochote. Biblia inasema kale wakawaambia tutashinda tu. Kumbukeni kule tumetoka, tumetoka chini ya jeshi kubwa ambayo walikuwa wanatutawala, lakini Bwana ametutoa. Tumetoka katika maisha ya dhambi, tumetoka katika maisha ya kuangamia, tumetoka katika maisha ambayo haikufaa, lakini Bwana akatuhurumia, akamleta Kristo kwa ajili yetu, na yeye ametukomboa, na yeye ametuokoa. Hata tutakapoingia hapa bado Bwana anatupigania, hata kama tutakosa bado Bwana atasababisha maisha yetu vile tutakula, maisha yetu vile tutasonga mbele, bado Bwana atasababisha. Haleluya! Ni lazima ujue.
Ukipata Mkristo siku ya maabudu ya Mungu ati amelala kwa nyumba ama anafanya jambo ambalo alifai, hajui Mungu, haelewi mahali Bwana alimtoa, haelewi huyu Kristo. Kama ungemjua Kristo, huyu aliwacha utukufu, akawacha vitu vikubwa katika maisha yake kwa sababu yako. Wewe unapata vipi njia ya kustarehe na kutosikia sauti ya Mungu ambayo inasema na siku ya saba ni lazima? Hiyo si mambo ya mjadala. Mungu alikuleta katika ulimwengu huu kwa sababu ya kumwabudu, na hayo maabudu ndio yanasababisha ushindi. Lakini kama utakosa maabudu, kama utakosa kutembea katika njia ya Bwana, wewe Utakuwa kitu bure, kwa sababu mwisho wa siku utashindwa kuingia mji wa ahadi ambao Kristo ametuandalia. Anasema mna makao mengi, utashindwa kuingia katika makao hayo kwa sababu ya mambo ya dunia, kwa sababu ya macho ya mwili. Umeshindwa kusonga mbele na Kristo, umeshindwa kunyenyekea. Ni lazima ubadilike kama unataka uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na mama mmoja hapa, mshirika wangu, na kwa sababu ya usalama sitamtaja majina. Haleluya! Asubuhi na mapema, ile kipindi nakuja hapa mwanzo asubuhi kuja kuabudu, hiyo ni saa 11 tukielekea saa 12. Nimekutana na yeye hapo hapa, ameingia na kaniona na kaniambia, "Pastor, njoo." Asifiwe Yesu. Nataka tafadhali, mtoto wangu ni mgonjwa, ukimaliza ibada uje kwangu muombee. Haleluya! Yaani watu ambao hawajali, sijui Mungu wanamchukulia vipi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuamka uje kuchukua mkate nusu na soda, lakini uache kuleta mtoto kanisani aombewe. Lakini kwa sababu ni jambo la Mungu, mchungaji ajisumbue akuje kwako aombee mtoto, wakati una uwezo wa kuleta mtoto. Je, huyo Kristo tunamchukua vipi? Je, huyo Yesu tunamchukua vipi? Kama jambo hili naweza kusema ni kwamba mtu huyu amjui Kristo hata kidogo katika maisha yake. Na kama amjui Kristo, anaingia vipi katika mji wa ahadi bila Yesu? Maana yeye ndio njia, ukweli, uzima na yeye ndio njia, ukweli na uzima wa milele. Utaingiaje katika mji huo kama hujajua njia? Utaingiaje katika mji huo? Haleluya! Kuna vitu unavisumbukia ambavyo havikusaidii, na ndio maana Mkristo leo hata kuingia katika uzima wa milele itakuwa shida. Paulo alikuwa anatembea na Mungu. Paulo alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Paulo alikuwa amemchaa Mungu, amemchaa Yesu. Hata akipita mahali kuna mgonjwa, kifuli kikimgusa, mgonjwa anaamka. Lakini Paulo anasema tunang'ang'ana kuingia katika uzima wa milele, tunang'ang'ana, anang'ang'ana na amefika kiwango kile, hajamcha Mungu. Wewe ni machukizo, lakini unasema Mungu namjua. Wewe ni machukizo, lakini unasema Mungu atanipeleka katika paradiso, mji wa kurithi. Unarithiwa na wana, na wana ni wale watu ambao walipokea Kristo katika kweli, watu waliyejua Yesu ni nini, waliyejua msalaba una maana gani, waliyejua mateso ya msalaba, waliyejua mapito ambayo Kristo alipitia. Mji huo utarithiwa na watu hao, sio watu ambao hawakumjua Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujitengeneze. Mahali tunaenda tumeahidiwa kurithi mji huo, na ni lazima tustahili ili turithi mji huo. Tutoke katika mizaa. Tumekuwa wenye mizaa ambayo haitatupeleka mahali. Tumekosa upendo ambayo Kristo ametuachia ndani. Anasema kitu kenye ninawachia, kama kuna zawadi Kristo ametuachia ni upendo tu, tupendane. Na amesema hata na hao maadui tuwapende, lakini sisi hata watu wasio maadui hatuwapendi. Unasema una Kristo, haukushika hata jambo lake moja. Alishangaa wakati mawimbi yalikuja kuleta msukosuko katika ile boti walikuwa wamepanda. Yeye amepumzika, anajua ana watu wanamjua, anajua ana watu wakiliita jina la Yesu kila kitu kitatulia, lakini wakashindwa. Kumbe siku zote wamekuwa na mizaa. Wakati maji yameanza misukosuko na wakati wanakimbia kumwamsha Yesu, Yesu akawauliza, na nyinyi nitakaa na nyinyi mpaka lini? Kizazi hiki isiyokuwa na imani.
Ni lazima ujielewe wewe ni mtu wa aina gani na Kristo anataka ufanye jambo gani, kwa sababu kama hautachunga katika njia hii ya majitu, katika njia hii ya watu hatari, katika njia hii ya vitu ambavyo vinahatarisha maisha yako, utaanguka asubuhi, hautafika katika uzima wa milele na itakuwa hasara. Ni lazima tujue kutembea na Yesu katika njia hii. Haleluya. Tujue kutembea na Kristo, tujue Yesu ni kusema nini. Tusiingie tu katika msingi huu wa Yesu kwa sababu watu wako katika msingi wa Yesu. Na lazima tuingie katika msingi wa Yesu tukiwa tumejua msingi wa Yesu ni kusema nini. Kuna mahali unaahidiwa na tabia zako zitasababisha usifike, matendo yako yatasababisha usifike. Toka kwa hiyo njia ya usharati, toka katika njia hiyo ya kuzini, toka katika njia hiyo ya vitu visivyopendeza Mungu, toka katika njia hiyo ya masengenyo, toka katika njia hiyo ya mashauri mabaya, toka katika njia hiyo ya fitina, toka katika njia hiyo ya masengenyo, kwa sababu Bwana anakutaka.